Itakuja ndani kwa ndani mita 4. Baada ya hapo ushaandika mita 4, ukishaweka 4150, nitakuja hiyo mita 4. Lakini sasa usipoandika ile 150, usipojumlisha, ukasema control shift D, ukaandika ile ile mita 4 kama mita 4 ambayo 4000 sawa sana 4000 katika mita, ukiandika ile ile, ina maana haitokuja kipimo halisi utakaweza ndani kwa ndani mita 4. Ina maana ukija kwenye dimension yako click hapa na hapo utapata mita 385. Ina maana 150 imepungua. 150 imeenda wapi? 150 hii itakuwa ni ukuta ambao hujaiweka. Shafahamiana hapo. Kwa sasa inakubidi lazima ukitaka kwa mfano mita 4 sasa, hata ukitaka mita 10 lazima ujumlishe na ile 150. Kule kwenye ramani za mkono ulisema kwa unahesabu kuta zote baada usha design ya ramani yako ile kitu chora kwenye kutia dimension, tukasema unahesabu kuta zako za upande unaotaka kutia dimension. Kwa mfano kama upande huu hapa, huu upande huu wa nyuma huu, kwa ina maana unahesabu kuta zako zilizopita. Baada ya zilizopita zote ushazihesabu kama zipo 7, unazidisha mara 150, utapata jibu lake. Baadaye utahesabu kwa upana wa vyumba ndani kwa ndani ngapi ngapi, utaziandika pale. Baadaye utapata total dimension yako. Lakini sasa hapa hii computer imeturahisishia vitu. Ina maana ukitaka kuweka hivyo vitu kama hivyo, ina maana uta click ukuta, utasema control shift D, utavuta mpaka chini, utaandika 4150. Ina maana ukishaandika 4150 ndio ina maana utapata chumba cha ndani kwa ndani mita 4, kipimo cha mita 4. Baada ya hapo sasa, hapa utamwambia control shift D, utavuta hapa, nitamwambia nataka mimi mita 1.5. Sasa mita 1.5 sasa 1500, 1500 ukiplasi au ukijumlisha na ile 150, ina maana 1650. Utaandika 1650, utaleta hapa. Nataka tuanze canopy ya hapa. Ukiangalia ukuta huu hapa kwenye design yangu huku, ina maana hapa hakipo, ina maana nitachokikata. Baada ya hapo nitasema click ukuta huu, sema control shift D, nitavuta hapa, nitaweka dining kwa mita 3.5, cha mita 3.5, nitaweka jiko upana mita 3.5, mita 3.5 sasa 3500, 3500 kiplasi ile 150 na maana 3650. Nita click. Kama click hapo umefanya nini? Sijabonyeza control shift D. Unaona? Sasa ukibonyeza control shift D ina maana na kucopy na kubaki, lakini usipobonyeza control shift D ina maana una copy tu na kuondoka. Unaona? Sasa hapa itabidi niseme control Z, ina maana na undo. Sasa nitasema vile vile control shift D, unabonyeza kwa pamoja vyote. Baadaye kimoja kimoja, bonyeza kimoja kimoja, control shift D unabonyeza kimoja kimoja, baadaye utavuta mstari wako kama hapa. Baadaye unashika shift, kwa mfano mstari umepinda hapo, unabonyeza shift unakaa sawa sawa, kisha mstari wako sawa sawa unanyoka, mstari huu unanyoka. Baada ya hapo unaandika 3650. Andika 3650. Utaweka hapo. Baada hapo utaukata huko juu. Baadaye uta click huku kusema control shift D, nitaleta hapa kwa mita 4. Mita 4 kwa plus ile 150, 1400, 4150 utaandika. Utaweka hapo. Baada ya hapo nitasema nita click mstari huu, nitasema control shift D, nitavuta hapa. Hii toilet hii nitaandika mita 1.5, nitaandika 1500, 1500 ukiplus ile 150 na maana 1650. Control shift D nitasema 1650. Baada ya hapo nitasema control shift D, nitaweka kwa mita 4. Mita 4 ukiplus ile 150, 4150. Nitaambia okay. Baada ya hapo sasa nitaka hizi ziungane, hii na hii ziungane. Nitasema nita click huu, nitashika na shift, nita click na hii. Baadaye nitakuja hapo kwenye square nitaunganisha, itakuwa zimeungana. Na hapo vile vile nitasema nita click huu, nita click na huu, baadaye zitaungana. Baada ya hapo kwenye kichoo hichi kuna sehemu ambacho cha kuwekea vitu kama vile maji, majaba yale ya maji, kwa maana itakuwepo. Nitasema control shift D, nitavuta hapa, nitaandika Upana na kwa ndani kwa mita 2.5, mita 2.5 sasa 2500, 2500 ukijumlisha na ile 150 na maana 2650, 2650. Nita click hapa Control Shift D, nitasema 2650, 2650, 2650. Baadaye nitakata hapa, nitakata hapa, naona. Haya, sasa baada ya hapo sasa nitakliki kuta huu hapa, nitasema Control Shift D, nitavuta hapa kwa 1650, nitatengeneza corridor. Corridor yangu iwe ya upana mita 1.5, mita 1.5 ukiplasi sasa, okay, mita 1.5 sasa na 1500, 1500 ukiplasi na ile 150 ya maana 1650. Baada ya hapo sasa corridor ishaitengeneza. Baada ya hapo corridor sasa ishaitengeneza kama hivyo. Haya, nitaangalia hapa ukuta huu umezidi mpaka hapa kwenye jiko, maana ukuta huu hujafika kwenye jiko. Nitashika control, baadaye nitaukata, itakuwa sawa. Baadaye nitavuta hata click hapo, nitavuta kidogo, ukuta ukawa sawa sawa sawa. Baada ya hapo sasa nitasema, nitaklik ukuta huu, nitasema control shift D. Nitaandika 4500, 4500 sasa na mita 4.5, mita 4.5 ukiplus na 150 na maana 4650, 4650. Control shift D, bonyeza, andika 4650. Baada ya hapo utaandika 4650, ina maana ukuta huu kule hujazidi, umezidi, utaukata. Haya. Na huu utakuwa umezidi, lakini sasa hapa panatakiwa kupawekwe mlango. Kwa maana kwa sehemu ambayo kunatakiwa kuweka mlango, maana utapaacha. Baada ya mlango utaweka kwa juu, utakatika. Tutaona jinsi gani utakatika hapo. Baada ya hapo sasa tubaki nini? Kule imebaki chumba kingine kutoka hapa. Yaani nasema control shift D. Chumba kimeta ngapi? Kiwe cha mita 4, mita 450. Mita 4 nitaandika 4150, nita click. Unaona? Na kisha click. Baada ya hapo unaona, nitasema hivi, nitasema control shift D, nitakiweka. Baada ya hapo nitasema control shift D, nitaweka upana mita 430. Mita 430, chumba cha master kikubwa kidogo. Mita 430 sio sawa sawa na hivyo vingine. Nitaweka mita 430, mita 430 sasa 4300, 4300 kiplus na 150 na maana 4150. Elfu nne, okay, mita 4300 kiplus 4300 ukiplus na 150 na maana 4450. 4450. Utakliki ukuta mwingine huko shift, baadaye utatrim ukuta wapo, utaungana. Baadaye huu utavuta mpaka hapa sawa sawa, kati na kati, itakuwa zimeungana kuta hizi. Baadaye hapo kutakuwa kuna choo hapa, sema control shift D, utavuta hapa na maana mita 2.5, mita 2.5 sawa na 2500, 2500 kiplus na 150 na maana 2650. Itakuwa hapa, baadaye utakatika, utaungana hapa. Hapo utakliki ukuta huu, baadaye utavuta kiduara hicho kika sawa sawa na hapa. Baada ya hapo utakliki ukuta huu, utasema control shift D, utavuta hapa, chumba kiwe na mita 430, mita 430 ukiplus na 150 kwa 4450. Itakuwa hivyo. Baada hapo utakliki ukuta huu, huu utakatika. Baada ya kukatika hapo, utachukua ukuta huu hapa, sema control shift D, nitavuta mpaka hapa mbele.